Ilikuwa tetesi, hivi sasa ni rasmi. Ilikuwa taarifa ambazo si za kuaminika, hivi sasa zimekuwa ni taarifa za kuaminika. Zilikuwa ni taarifa za mashaka, lakini sasa si tena taarifa za mashaka. Kocha mkuu aliyewahi kuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club, raia kutokea Tunisia, Abdelhak Benchika, kocha kutokea pale Tunisia, ametangaza rasmi kufikia makubaliano na klabu ya Simba ya kuachana kwa pande zote mbili, na ni makubaliano ambayo yamefikishwa tamati hivi leo. Abdelhak Benchika ameeleza sababu kadhaa za kwa nini ameamua kuvunja mkataba na kwa nini ameomba kuondoka ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na moja kati ya sababu ambayo inawekwa wazi na inazungumzwa zaidi, ingawa ni sababu ambayo pia inaonekana kuwa ni sababu dhaifu, ni pamoja na kocha huyo kukumbwa na matatizo ya kifamilia huko kwao Tunisia. Pana shaka zimekuwa ni sababu ambazo makocha wengi wa Simba pindi ambapo wanaamua kuondoka ndani ya klabu hiyo kwa misimu hii takriban minne, wamekuwa na kigezo hicho ama wamekuwa na sababu hiyo ambayo pia ni kuwa kama ni sababu mama kwa upande wa Simba Sports Club, kitu ambacho pia hakiingii vizuri katika masikio ya wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia na wapenda soka wa nchi. Ni sababu ambazo zimeonekana kuwa ni sababu dhaifu kweli kweli ya kwamba Abdelhak Benchika anaiacha Simba kwa sababu ana matatizo ya kifamilia, lakini haondoki peke yake, anaondoka na wasaidizi wake, ambao ni makocha wawili wasaidizi. So far so good, na maswali ambayo watu wamekuwa wakigenerate, maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini aondoke na makocha wote wawili, ni kwa nini aondoke na makocha wote wawili, nini hasa ni shida na tatizo ama changamoto ipo wapi? Basi ni kujuze tu ya kwamba ni taarifa ambazo watu wengi hususan wanamichezo wamekuwa wakizidadavua na kuzielezea kwa mawanda mapana ya kwamba Abdelhak Benchika hajaondoka Simba kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Hapana, la hasha, pengine ni kutokana na